Kadhalika Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha alikuwa akisema, ajibtu liman yaqnat wa ma'ahu alistighfar, ajibtu liman yaqnat wa ma'ahu alistighfar. Bimaana naona ajabu sana kwamba mtu anakata tamaa, anavunjika moyo, yani anakata tamaa kupata rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, anakata tamaa kupata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtu hasa akiendekeza nafsi yake akafanya makosa, hasa anaona ajabu kwamba mtu anakata tamaa, anaona kwamba ndio mtu wa motoni tu, na ilhali anamiliki alistighfar. Mwenyezi Mungu amemtunikia zawadi kubwa sana alistighfar. Istighfar huenda ikakutoa katika shida zote ulizokuwa nazo na kuvunjika moyo kwako, ukawa mtu mwenye matumaini mazuri kwamba utazikuta rehma za Mola utapokutana naye pindipo ukirudi kwake kwa njia ya istighfar iliyokuwa sahihi. Faqul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, innahu kana ghaffara, muombeni maghfira Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Innahu kana ghaffara, kupindukia ile neno ghafur, basi ghafara sana, anapenda kusamehe. Innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya salam, astaghfir rabbakum, ombeni maghfira kwa Mola wenu, innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara, atakuteremsheni mvua kwa wingi. Wayumdidkum biamwalin wa banin, atakupeni mali nyingi na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannat, atajalia mashamba yenu yamejaa miti mingi sana. Wayaj'al lakum anhara, na mito inayofurika maji. Istighfar ina faida kubwa. Mtu anamiliki istighfar halafu anakata tamaa katika maisha, au anakata tamaa atapokutana na Mola wake? La, abadan. Saidina Ali katika maneno haya anatuzindua kutufahamisha umuhimu wa istighfar. Yani daima mtu awe na istighfar pamoja naye. Kauli kama hii anatuonesha namna gani kwamba njia ya pepo hata ikawa ni ngumu, lakini njia ya kwenda peponi pia ni rahisi. Njia unaimiliki wewe, unayo istighfar. Itumie istighfar kwa namna ipasavyo, halafu utizame natija yake kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafur arrahim. Waambie waja wangu waliozielekeza nafsi zao wakienda kufanya maasi na dhambi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafur arrahim. Kwa hivyo hii nasaha Saidina Ali kuhusu istighfar.